Maneno mengi sana ambayo yanaendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kufuatia madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Dodoma mjini kuhusu mpango wa kuengua majina ya wagombea wao katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwahamisha vituo ili wakose sifa. Msimamizi wa uchaguzi wa jiji la Dodoma Dr. Frederick Sagamiko ameweka wazi kuwa uteuzi wa wagombea bado haujafanyika na unatarajiwa kufanyika Novemba 8 mwaka 2024. Akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake Novemba 6, 2024, Dr. Sagamiko amesema kuwa madai hayo yanatokana na ukosefu wa elimu ya uchaguzi kwa kuwa kwa sasa hakuna mgombea yeyote ambaye ameenguliwa au kuathiriwa na vigezo vya uteuzi. Amesisitiza kuwa taarifa zinazodaiwa kuwa wagombea wamekosa sifa hazina msingi wa kuwa uteuzi haujaanza rasmi. Awali Chadema kupitia mwenyekiti wake wa wilaya ya Dodoma Stefan Karashan alidai kuwa kuna mpango wa kuigeuza majina ya wagombea wao ili wawanyime sifa za kugombea. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Dr. Sagamiko, jiji la Dodoma lina mitaa 222 na wagombea wa nafasi za uwenyekiti kutoka vyama mbalimbali wamechukua fomu. Chama cha Mapinduzi kimetoa wagombea katika mitaa yote 222, wakati Chadema wamechukua fomu katika mitaa 81, ACT Wazalendo mitaa 9 na vyama vingine kama ADFP, Demokrasia, Makini, UMD, NCCR Mageuzi, CCK, Chauma, SAU, ADA, TADEA, ADC, UDP, TLP, NLD, C ambacho ni CUF, NRA, DP na UPDP pia vimewakilishwa na viwango tofauti vya mitaa. Hata hivyo, vyama vinne vya NLD, CUF, NRA na DP havijarejesha fomu na hivyo vyama 15 pekee vimekamilisha hatua hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza hapa moja kati ya wakurugenzi wa kule Dodoma, namna ambavyo hatua zimezidi kuendelea. Ezekia Mtegere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.